Please, can a land surveyor take measurements of someone's land without his or her consent? So majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education class. Sasa kuna former video tulitengeneza ambayo nilionyeshana an encroachment. Nilionyeshana shamba fulani ambayo imeingia mahali. So one of the things as we are as surveyor, nikichukua hizo video uanga ni for land surveying civic education purpose. You get me? Hakuna anything legally binding. Hakuna hiyo video uliona, si kuchukua land reference number, si kusema shamba iko wapi. All that I did for civic education to make world a better place, ili next usikute mtu ametoka tu gaf ama ametoka mahali bila ujumbe alafu amejenga kwa barabara. So what happens, most of the people wenye yujenga kwa barabara, hakuna mtu anaweza kuwa na pesa ya 2 million ya kujenga alafu ajenge barabara. Ni kutopata ujumbe. Tumepatana? So what happens, ananiuliza, can a surveyor take measurements of land without the consent? Let me clearly define that. So ujue shamba yako iko na beacon. Ile beacon haiko kwako. So surveyor akichukua ile beacon kama ana reference ama ana orient machine yake, ni beacon ya barabara. Beacon iko kwako a quarter. Tumepatana? Nusu iko kwa barabara. Tumepatana? So ikiwa kwa barabara, surveyor as long as ile plot inategemea surveyor alikuwa anafanya task gani. Kama surveyor alikuwa anafanya boundary establishment, anataka boundary alignment, anataka kulainisha mpaka, that has to involve local authorities, ili chief akuwe notify all the neighbors, ili wakuwe najua surveyor anakuja hii siku na anakuja kulainisha mpaka. All the neighbors have to be informed. Lakini as kama ni beacon confirmation, the landowner, as long as title deed ni yake, anasema mimi shamba yangu ni kubwa, ningetaka nijue acreage iko aje, ningetaka kujua kama kuna mtu ameingia kwa mipaka yake. The landowner is the authority. What a surveyor does, surveyor anafika kwa ground, anachukua the corners. Akishachukua the corners, kama kuna mtu ameingia kwake, ndio atamwandikia surveyor's report. So that akimwandikia surveyor's report, sasa ataenda kuproceed kwenda kwa local authorities kusema hiyo mpaka ilainishwe ama istraighteniwe ama acreage kitu irectify kwa ground. Tumepatana? Because tell me, umeenda kwa land registrar ama umeenda kwa district surveyor, unasema mpaka yangu imeibiwa. Imeibiwa wapi? Shamba yako iko wapi? Utadescribe aje? So that is why you need a surveyor afike kwa ground, aonyeshane encroachment iko wapi na ni wapi haijafanya na register index map, so that ataenda na surveyor's report ili kuweza kulaunch complaint akuja lainishiwe. Najua the issue that came along ni tulionyeshana na encroachment mahali nyumba mbili zimejengwa, kuna 6 meter road na nini, na hatukuonyeshana. Those videos were for education purpose. Hakuna legality after that. Yule mwenye alikuwa encroach si kuwahi enda ati kufuatilia sheria. Again, the beacon yenye nilikuwa natumia, that's a shared beacon. Tumepatana? Ile beacon ni ya barabara. Again, to add on that, the parcel of land kwenye tulikuwa tuna establish because ilikuwa no township, we had the authority from the county manager. Tumepatana? Tulikuwa na barua ya ile plot moja. So in the survey work, let understand this. Kama ni plot moja, especially on fixed boundary, surveyor lazima atafute control. Tumepatana? Na ile beacon yenye kwa fence yako inachukuliwa si beacon yako. Si beacon yako, ile ni control. You get me? Ni control point na iko kwako quarter na nusu kwa barabara, akuwa another quarter kwa neighbor. So the land survey civic education class lazima nini, sometimes utapata surveyor haanzangi tu kupima shamba moja, utakuta hata akienda kwa uwanja, akienda plot 10 10, because anajaribu kuorient na yeye mahali maybe kuna 10 plots, unaweza kuta surveyor anapima 10 hivi 10 kando, ili akuje aorient na mashine yake ikue oriented. So civic education at its best. Thank you.